Ni lazima we mama uamke sasa, useme, upaze sauti yako na ukatae. Mtoto anapofanyiwa ukatili wowote, iwe ndani mwako au nje kwako, utoe taarifa kwa balozi ama kwa mwenyekiti ama uende kwenye sehemu husika kama ustawi wa jamii.
Popote mahali ambapo hapana ukatili, kuna amani na upendo, basi swala la uzalishaji kiujumla linaongezeka. Tunaangalia masuala ya ukatili wa kiuchumi, pale moja kwa moja linakwamisha uzalishaji katika jamii au maendeleo kiujumla. Haya mambo yakipungua au taarifa zikiwa zinatolewa, basi hata yule anayeweza, yani anayetaka kufanya hicho kitendo cha ukatili, ile hofu inakuwepo kwamba nikifanya hili jambo wanaenda kutoa taarifa, basi sheria zitachukuliwa.
Nafikiri kuna umuhimu sana wa kutoa taarifa za ukatili kwa sababu taarifa itakapotolewa basi serikali itaweza kuchukua hatua, lakini pia taasisi mbalimbali zitaweza kupata hizo taarifa na kuweza kutoa elimu kwenye maeneo husika kuhusu madhara ya ukatili.
Maovu yakiwa yanafichuka sana, kupungua kwake ni rahisi, tofauti na yakiwa yanafumbiwa macho.
Nini kifanyike ili kutoa mwamko katika jamii, hasa kuanzia ngazi za familia na mitaa katika kuripoti matukio ya ukatili? Mwenyekiti wa mtaa wa Nzinje Bwana Godfrey Samuel pamoja naye mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani Michese Bwana Sospeter Maswepa wanashauri.
Ni elimu, lakini mimi pia niwashukuru SMAUJATA, nishakutana nao, nimewakusanyia watu tukafanya nao mkutano wa watu, wakawaelimisha watu. Naamini ishu kubwa ambayo ipo ni ile ya kulindana, ni uoga wa watu. Wakitoa watu uoga na kutoa taarifa ofisini kwetu, maana itakuwa tumeshamaliza hili tatizo.
Kwa hiyo sisi kama viongozi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wakati mwingine unapata zile story, yani kitu ambacho sasa kukifanyia kazi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nashauri itolewe elimu ya kutosha kwa wazazi au kwa wananchi ili wapate kuelewa umuhimu na ubaya wa vitendo kama hivi vya ukatili kwa watoto.
Alima Ibrahim ni mwelimishaji rika kutoka SMAUJATA. Anaelezea umuhimu wa jamii katika kuripoti matukio hayo, huku akielezea athari zinazoweza kujitokeza endapo jamii itakaa kimya juu ya matukio hayo.
Ni kwamba tunawapanua watu, tunawaimarisha watu kiakili na kiafya, kwamba ili wanapata utambuzi wa elimu kwamba hili jambo lipo na linafahamika wakati wote na sehemu yoyote ile. Mtu akipata elimu kwamba fulani alifanyiwa na mambo yake yakamwendea vizuri, labda mtuhumiwa alikamatwa, akashtakiwa, akapelekwa mahakamani mpaka na kuhukumiwa kwa mfano wa kifungo, inawapa hamasa na wengine kujua kwamba hili jambo linawezekana na kwamba linafanyiwa kazi na kwamba jamii haijalala kuhusiana na jambo husika. Alafu tunazalisha kizazi ambacho hakina imani wala huruma, kwa sababu mtoto kama anafanyiwa ukatili na anaona hichi kitendo ni cha kawaida, naye atakuja kumfanyia mwingine. Kwa hiyo tunafikiria baada ya miaka kadhaa, mathalan miaka 20 ijayo, tutakuwa na kizazi cha aina gani? Ni watu wa aina gani? Tutakuwa na mioyo ya aina gani? Jamii tutaiweka vipi? Tutalinda vipi kizazi chetu na ule Utanzania wetu na
Fredi.